Unafuatilia PTV Tanzania.
Kwa nini wanaweka ukomo wa kusajili simu? Au kuna wengine walikuwa nje ya nchi wanakuja nyumbani kwao, walikuwa Rwanda, Burundi, UK, kokote kule, wanarudi nyumbani wanataka mawasiliano. Je, utasema ukomo ulifanyika? Mimi sijui. Nadhani kuna watu sio chini ya milioni 10 labda, sio chini, ambao bado hawajasajili. Kuazimia mawasiliano watu milioni 10 au sio chini ya milioni 10 ni kuwarudisha kuishi maisha ya miaka ya 70.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kutuongezea siku hizo 20 za kusajili simu. Tunashukuru sana sana, imesaidia. Na sababu za kuongeza siku amezisema tena za msingi sana. Wengine pengine walikuwa wanaumwa, wengine wako safarini. Mimi binafsi nilisajili siku nyingi, simu zangu zote nilisajili na nilipata mapema. Zanzibar ndio watu wa kwanza kupata kitambulisho cha taifa mapema sana, kwa hiyo ikaniwezesha kusajili mapema. Lakini pia sijajua sana kwa nini wanaweka ukomo wa kusajili simu, kwa maana nadhani kuna watu sio chini ya milioni 10 labda, sio chini, ambao bado hawajasajili. Kuazimia mawasiliano watu milioni 10 au sio chini ya milioni 10 ni kuwarudisha kuishi maisha ya miaka ya 70. Miaka ya 70 kuongea na watu wa Dodoma, watu sijui wa Shinyanga, Tanga, ilikuwa kazi sana kwa njia ya simu. Inabidi upige simu, kuna kitu wakaita postmaster, kitu kama hicho. Yaani kuna mahali tulikuwa tunapitia, afu yeye ndio anakuunganisha na wewe ndugu yako. Barua zinakwenda mahala, zinakaa posta sijui mahala nini. Afu mnatupiana kwenye basi, hii ya fulani ipeleke, mnaokota hapo. Kwa hiyo mawasiliano yalikuwa magumu sana. Na mahali penye mawasiliano ya haraka hivi yanasaidia, tunasema kwa lugha yao, yanasaidia kukuza uchumi wa nchi haraka. Unapositisha mawasiliano kwa sababu ambazo pengine si za kiusalama sana, unaweza mkasitisha mawasiliano ya internet kama vile wenzetu wa India kule walifunga internet. Kuna kutokea mkubwa sana kule, wakazimisha mambo yote ya internet yote kwa sababu ya vurugu zilikuwa kubwa katika nchi. Nchi ilikuwa inapaganyika. Kwa hiyo lazima sababu za msingi za kusitisha mawasiliano ziwe na maslahi zaidi kuliko hasara zaidi. Mimi maoni yangu.
Sasa umesema kusiwe na ukomo, kusipokuwa na ukomo
Sasa nasema hivi kwa sababu mawasiliano sio tu kwamba yanafaidisha wale wanaomiliki simu, pia yana manufaa makubwa. Mimi nafahamu mawasiliano yananisaidia sana na watu wengine. Umeelewa? Sana tu. Zamani kutuma fedha kijijini Isimani kule kwetu au Dabaga ilikuwa ni kazi kweli kweli. Lakini leo unatuma fedha mahali kwa dakika tu. Hela mtu inamfikia. Hii mitandao imesaidia sana sana. Sasa nasema hivi, hawa wenzetu TCRA ni wataalamu. Mimi leo naweza nikaamua nani mtandao A ukaniboa, nikaona huduma bora za simu ziko kampuni fulani, nikaamua kuhama. Sasa hiyo sina nahama na usajili wangu, ndio sasa tunahitaji ufafanuzi. Si ndio bana? Nilikuwa ni kampuni niseme si A si B, nahamia kampuni C, si nahama na usajili wangu. Au kuna wengine walikuwa nje ya nchi wanakuja nyumbani kwao, walikuwa Rwanda, Burundi, UK, kokote kule, wanarudi nyumbani wanataka mawasiliano. Je, utasema ukomo ulifanyika? Mimi sijui. Nadhani TCRA wao ndio wao wafafanue. Simeelewa? Sasa tunasema hivi, kama kutakuwa kuna ukomo, watu wanaosajili namba, yani wapya, wateja wapya, kwa maana ya kuhama mitandao au kwa maana walikuwa nje ya nchi Au kwa maana walikuwa jela wengine, wengine walikuwa mahututi, walipata ajali za pikipiki, ubongo huko vizuri, ndio sasa akili zinarudi, wanataka mawasiliano. Sasa nasema hivi, wao TCRA wale ni wataalamu bwana. Wanaweza kuongea na makampuni ya simu. Kwa mtu akishachukua ile chipa yake, sio inakuwa hewani baada ya usajili wa kidole. Anachukua chipa yake anakwenda kwa watu, anasajili kwa njia ya kidole, lakini haifanyi kazi mpaka sisi kule TCRA au makampuni ya simu tumeona usajili wa alama ya kidole, pale pale inafunguliwa. Kwa mfano ile wanasemaga kama umepoteza kuna mambo ya M-Pesa, afu anasema kufungulia, lakini baada ya masaa siku hiyo 24, kwamba tumeona pengine nilikosea kuandika zile namba wakafunga. Sasa baada ya masaa 24 utakuwa akaunti yako ya M-Pesa itakuwa hewani. Kwa hiyo tumesema baada ya masaa, tunakupa masaa 24 uwe tayari akiweka alama kidole baada ya masaa 24. Huo muda si mwingi sana kutokana na madhara ambayo nchi inapata kwa kukosekana alama za vidole, kiusalama, kila kitu. Umesikia? Huu ni mpango mzuri sana. Kwa sababu mnapoandaa mpango kwa ajili ya nchi, lazima muhakikishe amzalishi tatizo lingine. Mnatatua tatizo moja, lakini amzalishi tatizo lingine. Liwe kubwa au dogo, lakini haitokei. Mnafanya jitihada zote. Tunafanya jambo hili kwa manufaa ya nchi, lakini hatuzalishi tatizo lingine. Kwa hiyo tunaposema kusiwe na ukomo, kwa maana hiyo. Simeelewa? Kwa maana hiyo kwamba wale ambao ni wapya, mtoto wa shule alikuwa form 1, form 2, form 3 haruhusiwi kumiliki simu. Lakini sasa hivi yuko chuo kikuu. Sasa ukomo utamhusu yeye? Sasa mimi sijui sana, nasema wao TCRA hilo waliangalie, sababu pia ukifunga simu sio tu unavunja mawasiliano ya watu, kuna mapato makubwa sana nchi inapata. Kila ukiingiza vocha hapa unasikia VAT imekatwa, inakwenda hazina, hazina inapeleka kwenye mabara, kwenye maji, kwenye madawa. Kuna mchango kwa ukiwatoa watu 10,000 wale sio wanaathirika wao kwamba hawana mawasiliano, unapata madhara makubwa. Kwanza watu wako hawana mawasiliano, kwa vitunguu kuna nini, Kilosa vimekuwa jamani, Dar es Salaam vipi soko, unakosa vitu vingi sana hapa. Ushuru katika vitunguu zaidi mnasema halmashauri zitakosa, maana mawasiliano yako duni, lakini pia serikali inapoteza mapato. Kwa lazima hawa ndugu zetu ambao tumewaamini TCRA wawe jambo hili walipeleke kiutaalamu zaidi. Sasa hivi sasa sio kisiasa, kitaalamu zaidi. Sasa katika ukomo wale wapya walikuwa sekondari wale, sio bwana? Form 1 mimi watu wangu hawamiliki simu, mpaka wajukuu zangu wanamiliki simu wale kule juu. Sasa ndio mwaka huu anaingia anachukua degree. Kwa hiyo mambo ya simu ya kweli. Lakini nasema tunamshukuru sana bwana mkubwa Mheshimiwa Rais kuongezea wananchi wake sisi.
Ukitaka kizuri lazima kiwe na gharama zake. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa hapa mjini na wa maeneo mengine ya miji, mjini kuna gharama zake, vijijini napo kuna gharama zake, na ndiyo maana umeme wa mjini ni gharama kidogo juu, wa vijijini uko chini. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na usawa katika hilo, tumeamua sisi kama serikali, kwa sababu umeme kwa nchi nzima ni megawatts 1560 na umeme huu unauzwa kwa bei ya juu ni senti 11 hadi 12 per unit. Tumeamua tuwe na umeme wetu mkubwa, na ndiyo maana tunaanzisha ule mradi wa Rufiji Hydroelectricity Power ambapo tutapata megawatts 2100. Ndiyo maana serikali imeamua kuanzisha huu mradi, pamoja na kwamba ulikuwa unapigwa vita na watu wengine wasiotutakia mema. Tunataka sisi ule mradi ukishakamilika, bei ya umeme tuishushe. Tutashusha na tutashusha za vijijini, ili watu wawe na viwanda vingi, ili watu wakaanzishe makampuni yao. Nataka niwaambie kwa ukweli kabisa, mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Nchi hii ni tajiri ndugu zangu, tumechezewa mno. Kila mahali hapa kuna utajiri. Ukienda tu mkoa wa Songwe pale, simenti unachagua na chokaa iko kila mahali, lakini unakuta simenti inauzwa bei ghali hapa.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.